Naam, matumaini yangu ni mzima afya, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya JoFa Media. Na kukaribisha kwenye matangazo yetu ya muda na wakati kama na huu, huku kwenye kipaza sauti huko nami Banza Alain Taxis. Na kwanza tuanze na muhtasari wa habari zetu. Balozi wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huko Kenya haitwa nyumbani kwao kwa haraka zaidi. Huko Ituri mashariki mwa DRC, wananchi wafurahishwa na hali ya usalama kwa kipindi hiki cha kampeni ya uchaguzi inayotarajiwa kufanyika Desemba 20. Tukisalia tu DRC ni kwamba Bwana Jean-Pierre Bemba Gombo amshtumu Moise Katumbi Chapwe kwa kutayarisha mbinu za kuiba kura kwenye uchaguzi unaotarajiwa kufanyika. Basi hayo na mengine mengi, kokotana nami kwenye mashati kwenye mchakato wa habari zetu. Kama tulikujuza hapo awali, ikiwa ni nusu siku imesalia ili kwenda kufikisha mwisho kampeni za uchaguzi nchini Kongo ya Kidemokrasia, wananchi wa eneo la mashariki mwa nchi hiyo wamefurahishwa na hali ya usalama kwenye maeneo hayo kwa kipindi hicho cha kampeni, huku wengi walikuwa wakijiswali maswali mengi. Je, kampeni itafanyika namna gani kwenye maeneo hizo kutokana na hali ya usalama iliendelea kuyumba kwa siku kadhaa? Licha ya hivyo, makundi yote yenye kushikilia silaha imeonyesha utulivu kwa takribani mwezi mzima wa kampeni bila kuendesha shughuli zao za kikatili na kuwapa fursa wagombea kujieleza mbele ya maelfu ya raia. Christophe Munyanderu ni mmoja wa wagombea kwenye ubunge wa mkoa huko Ituri, ametupa picha kamili ya kampeni ya uchaguzi.
Kwa kweli hali ni nzuri kwa sababu wagombea wote waliweza kufanya kampeni yao bila tatizo, na oga yetu ambayo tulikuwa nayo ilikuwa kufatana na vikundi ambavyo vinamiliki silaha. La wakuu viongozi walikuwa wamezungumza nao. Unajua kwamba tuna vikundi vingi ambao vimemiliki silaha, lakini ambao waliweza kusaini mkataba ya kuweza kuweka silaha zao chini, na ndio waliweza kukubalia kila mgombea aweze kufanya kampeni yake, ijapokuwa inakuwa makundi ambazo zinakuwa za kabila fulani na ingine, lakini wagombea wote waliweza kufanya kampeni bila tatizo yoyote. Kwetu tunaona ya kwamba ni njia ambayo inaonyesha kwamba tunaingia ndani ya njia ambayo inaelekea kwenye usalama, ila tu ni kwa government kuendelea wakizungumza nao ili wasiweze tena kuanja maafa yao ya kivita. Na kwa tariki 20 ambapo tunajitayarisha kwa kwenda kuchagua, tunasi kwa hivyo vikundi waweze kuendelesha hiyo tabia ambao waliweza kuonesha, na wakuu viongozi wa nchi waendelee tu akizungumza nao ili waweze kupatia raia hiyo fursa na hiyo bahati ya kwenda kujichagulia wale ambao wataweza kuwakilisha kwenye ubunge. Ila tu na oga ambao tunakuwa nayo ni mahali ambapo huyo adui wa Uganda ADF anakuwa akizunguka na kuwaua watu. Hatujui ni mipangilio gani ambayo government umeweza kukamata ili waweze kuweza kutia waraia wetu kwenye ukingo ambao unaofaa. Ila kwa ngambo ya vikundi vinavyomiliki silaha ambavyo vinakuwa vikundi vya wananchi, wao wameweza kukubalia watu wote waweze kufanya kampeni, na wanatuhakikishia kwamba na uchaguzi utaweza kupitika vizuri. Ila tunaendelea tukitazama kwa sababu kuna baki tu siku moja ili tuweze kuingia kwenye uchaguzi ambao umeweza kutayarishwa na tume ya CENI.
Bwana Munyanderu amewalika wakahaji wa Ituri kujitokeza kwa wingi kwenye mchakato wa kupiga kura na wachague wabunge watakaofaa na watakaosaidia maendeleo ya mkoa wao.
Ambayo tunakuwa na message, yani ujumbe ambao tunatuma kwa wananchi wote wa kidemokrasia ya Kongo ni kwenda kwa uchaguzi, na kwa kipekee ni wandugu zetu ya Ituri waweze kwenda kwenye uchaguzi, kwani inakuwa haki kwanza ya mkongomani wote kwa kuweza kujichagulia yule ambaye ataweza kumwakilisha, na itakuwa njia vile ambayo itaweza kuleta mabadiliko, kwa sababu tumeenda tukaona ya kwamba Wale ambao tuliweza kuchagua kwa wakati ambao imeweza kupita hawakuweza kutumika vizuri, na ni sharti waweze kubadilishwa, na wataweza kubadilishwa ni wakati raia wao wenyewe wataenda kutia kura zao kwa wale ambao wanakuta wanakuwa wataweza kuwawakilisha vizuri, na wale ambao wanajua tatizo gani ambayo mji yetu imekuwa ikipitia siku nyingi, na zaidi sana wale ambao walikuwa wakiwatetea. Unajua, tuliweza kuwachagua wengine, lakini wakati walipofika kwenye ubunge hawakuweza kutumika gisi raia ilikuwa ikitarajia, na ndio maana tunaita waraia wote kwa tariki ya 20 sisi sote tuweze kukamata kadi zetu na tuweze kujielekeza kwenye vituo vya CENI ili tuweze tukamchagua rais na wale wabunge ambao wataweza kutumika tena kwenye miaka 5 ambazo zinakuwa hapa mbeleni, na zaidi sana kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Tusiweze kuchagua watu kwa sababu waliweza kutupatia ma-t-shirts na wale ambao waliweza kutupatia pesa. Inakuwa njia ambayo ya rushwa ambayo wafanyasiasa wengi wameendelea wakiitimizia kwa kuweza kupana rushwa kwa wananchi, na wananchi pasipo kujua wanaenda kuwachagua, lakini waweze kufanya uchaguzi ambao unaofaa. Na tunawaita kila mtu yeyote asubuhi mapema aweze kuamka na kuweza kujielekeza kwenye kituo cha CENI ili waweze kuchagua wale ambao wataweza kugombea tena na kuweza kuwakilisha kwa miaka 5 ambayo inakuwa hapa mbeleni.
Mwanasiasa huyo maridadi ameataka tume huru ya uchaguzi nchini humo CENI kufuatilia kwa makini mchakato huo ili kupelekea njia zote za magendo kwenda kukomeshwa kutokana na mchakato unaotarajiwa kufanyika Desemba 20.
Tulikuwa tukizungumza na wakubwa wa CENI, wanatuhakikishia kwamba vifaa vimeweza kufika kwenye mji kabambi ya Ituri, yani ndani ya mji ya Bunia, na wanaangalia namna gani wataweza kudeploy, yani kuweza kupeleka kila machine, yani kila kompyuta na vifaa vingine vyote ambavyo vitaweza kutusaidia kwa mahali ambazo zinakuwa mbali na mji wa Bunia, na tuna uhakika ya kwamba itawezekana kwa sababu wameweza kutuhakikishia ya kwamba uchaguzi utakuwa kwa tariki ya 20. Na kwa hiyo tena tunaleta message yetu kwa tume huru ya uchaguzi CENI waweze kufuatilia kwa ukweli ili tuweze kuepuka yale ambayo tunaita fraud electoral kwa kimombo, ili watu wasiweze kupitia mambo ambayo ilikuwa ikipitia mbeleni, wakati yule ambaye waraia waliweza kuchagua, lakini wakati ya matokeo inakuja wanaleta jina ya mtu mwingine. Ni kusema tunawaomba yule ambaye ataweza kushinda kwenye huu uchaguzi ikuwe yule mtu ambaye wataweza kutaja sauti ambazo aliweza kupata, lakini wasiweze kutaja mtu mwingine mbalimbali na yule ambaye raia yeye mwenyewe aliweza kujichagulia. Na kwa wafanya siasa waweze kuwa makini na waweze kutia roho zao chini, wawe miongoni mwa wale ambao wataweza kupokea jibu ambazo tume huru ya uchaguzi itaweza kuleta, kwa sababu itakuwa na ni matokeo ambayo raia wao wenyewe waliweza kuleta wakiwa wameweza kupitia uchaguzi bora ambayo haitakuwa na wizi ndani yake, na hizo zitaweza kuleta na kuonesha mabadiliko ambayo imeweza kuingia kwenye tume huru ya uchaguzi, kwani hapo mbeleni walikuwa wakichongea zaidi sana tume huru ya uchaguzi ya kwamba inakuwa na watu ambao wanafikia kiwango cha kuleta matokeo ambayo sio matokeo ambayo raia wao wenyewe wanajua wakati walipokwenda kwa kufanya uchaguzi wao kwa kujichagulia wale ambao wataweza kuwawakilisha.
Naam, tukisalia tu DRC ni kwamba Bwana Jean-Pierre Bemba Gombo, waziri wa ulinzi wa kitaifa na mshiriki wa mgombea Felix Antoine Tshisekedi, amshtumu Moise Katumbi Chapwe kwa kutayarisha udanganyifu katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyiwa Desemba 20 nchini kote. Katika mahojiano aliyoitoa na wenzetu wa Top Congo, Jean-Pierre Bemba ameonyesha kuwa mgombea namba 3 Moise Katumbi Chapwe anajua kwamba atashinda katika uchaguzi wa Jumatano Desemba 20. Ndio maana anataka kuyumbisha usalama wa nchi ya DRC. Hapa na nukuu, ni miezi mitatu iliyopita tulipokea taarifa ya kijasusi kutoka kwa serikali ya Urusi. Bwana Katumbi aliomba shirika la Urusi ambalo pia alilipa pesa nyingi kuingia katika mfumo wa CENI kutengeneza matokeo bandia itakayomtangaza yeye kama mshindi. Na kwa kumalizia habari zetu, tumalizie na habari ya kitaifa ni kwamba nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yamuita balozi wake wa Nairobi kutoka Kenya kwa sababu ya kuwapa nafasi waasi kuendelea na mkutano wao nchini humo. Mwenzetu Molelwa Msekedide anakujia na maelezo zaidi.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imemuita nyumbani balozi wake kutoka nchini Kenya kulalamikia mkutano wa wapinzani uliofanyika nchini humo siku ya Ijumaa ya tarehe Disemba 15 mwaka huu wa 2023. Nchi ya Kongo Kinshasa imemuita nyumbani kwa mashauriano balozi wake wa Kenya ikilalamikia hatua ya Kenya kukubali kuwa mwenyeji wa mkutano wa wapinzani wa Kinshasa waliotangaza uasi dhidi ya nchi yake. Taarifa ya serikali ya Kinshasa iliyotolewa na Alain Chibanda, msemaji wa Wizara ya Mashauri ya Kigeni, imesema kuwa hatua hiyo imechukuliwa kutokana na kutokufurahishwa na hatua ya Kenya ya kukubali nchi yake kutumiwa na aliyekuwa kiongozi wa tume ya uchaguzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo CENI kwa ufupi, Corneille Nangaa, pamoja na kiongozi wa waasi wa M23 kutangaza kuzindua vuguvugu la kisiasa linalofahamika kwa jina la Kimombo Alliance Fleuve Congo, AFC kwa ufupi. Kwa upande wake, msemaji wa serikali Patrick Muyaya ameziambia duru za habari kwamba haiwezekani nchi wanayoshirikiana nayo kutafuta amani kuruhusu tukio hilo lifanyike katika ardhi ya nchi yake. Kabla ya hatua hiyo, siku ya Jumamosi, Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilimuita katika makao makuu ya wizara hiyo balozi wa Kenya mjini Kinshasa na kumkabidhi malalamiko ya nchi hiyo dhidi ya hatua ya nchi yake. Aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Corneille Nangaa akiwa jijini Nairobi siku ya Ijumaa akiwa mwenye kuambatana na kiongozi wa kundi la waasi la M23 Bertrand Bisimwa alizindua vuguvugu hilo la kisiasa. Vuguvugu hili limeundwa na baadhi ya vyama vya kisiasa vilioko nchini na nje ya nchi, mashirika ya kiraia pamoja na makundi mengine yenye silaha yanayosema kuwa yanapigania wananchi ambao wamechoshwa na ugumu wa maisha nchini. Kadhalika, kutokana na hayo, Rais wa Kenya William Ruto akiwa na kikao na waandishi wa habari nchini mwake, huyu alisema Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ina haki ya kumuitisha balozi wake, lakini akisisitiza kusema hawezi hata kidogo kumshika mtu yeyote yule kwa sababu ya kujieleza, kwa kuwa nchi yake ni nchi ya kidemokrasia, wala hakuna anayeomba ruhusa kwa kujieleza. Mimi ni Molelwa Msekedide wa The JoFa Media.
Na ni kupitia ripoti ya mwandishi wetu ndipo tunafikia mwisho wa matangazo yetu, huku nikikualika kwenda kulike na kushare channel hii ikiwa ni The JoFa Media, na kukaribisha pia kufuata matangazo yatakayofuata siku nyingine. Halamsiki.